Msikilizaji, hujambo? Karibu katika kipindi cha kitabu chetu kutoka maktaba. Bado tupo katika kitabu cha Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Msimulizi wako ni mimi Fatia Abedi. Nitarudia kidogo sehemu ambayo imepita na baadaye tutaendelea na sehemu itakayofuata.
بألف ليلة وليلة.
Mimi nikaelekea kwenye kasri la mfalme ambako nilikuta kila namna ya utajiri wa dhahabu na vito vya thamani. Katika majlisi ya mfalme mlimokuwa na mawaziri, wazee na madiwani wake waliogeuka mawe meusi. Nilimwona mfalme aliyevaa kifalme ameketi juu ya kiti chake cha enzi. Taji lake lililometameta kama nyota ya jaha lilikuwa limetengenezwa kwa vito vya thamani. Kando yake kulisimama watumwa 50 walioshikilia panga zao wazi mkononi. Nikastaajabu sana kuona vile. Nikaendelea mpaka nilipofika katika ukumbi mmoja mkubwa walimokuwa wake na masuria wa mfalme.
بألف ليلة وليلة.
Ukutani kulipambwa kwa mazulia yaliyofumwa na yaliyonakshiwa kwa nyuzi za hariri. Katikati ya masuria nikamwona malkia ameketi huku ameliegemea sofa maalum. Alikuwa amevalia joho lililoshonewa lulu. Kichwani alikuwa na taji lililopambwa kwa vito adimu vya thamani. Shingoni alivaa mkufu uliotengenezwa kwa almasi, lulu na vito vingine. Nilipoendelea ndani kwenye mlango uliokuwa wazi, nikafika kwenye ngazi yenye vikanyagio 7. Nilipoipanda nikajikuta katika ukumbi wa marumaru mtupu uliotandikwa kwa mabusati yenye pindi za udhi wa dhahabu. Hapo nikaona sanduku lililojaa vito vya hariri za kila namna. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Nilipokaribia nikaona karibu yake panatoka nuru kali. Nilipokaribia zaidi nikaona ile nuru ilikuwa ikitolewa na almasi iliyokuwa na ukubwa wa yai la mbuni. Karibu ya hilo sanduku nikaona mishumaa iliyokuwa ikiwaka. Nikajua kuwa bila shaka imewashwa na mtu. Nikaanza kutafuta tafuta katika kumbi nyingine. Ule uzuri na utajiri niliouona mle ukanifanya niwasahau dada zangu, merikebu yetu na ile safari iliyotuleta katika lile jiji. Usiku nikajaribu kutoka katika lile kasri, lakini niliposhindwa kupata njia niliyoijia, nikarejea kule kule kulipokuwa kukiwaka ile mishumaa. Hapo baada ya kujinyosha kwenye sofa na kujifunika shuka ya hariri, nikaanza kusoma aya za Qurani na kujaribu kulala, lakini sikuweza kupata usingizi. Ghafla usiku wa manane nikasikia sauti nzuri ya mtu akisoma Qurani kwa tajwidi iliyonisisimua mwili mzima. Nikanyanyuka nikaelekea kule kulikotokea ile sauti mpaka nilipowasili kwenye mlango uliokuwa wazi.
بألف ليلة وليلة.
Nikaingia taratibu, mara nikajikuta nimo mahali patakatifu pa kufanyia ibada. Palikuwa pamewashwa taa na mishumaa na chini palitandikwa busati la Kiajemi ambapo alikaa kijana mmoja aliyekuwa akisoma Kurani kwa sauti ya juu. Nikastaajabu sana kuona ameokoka ajali iliyokumba ule mji mzima. Nilipomkaribia nikamwamkia, akanigeukia, akaitikia. Ndipo nilipouliza, Kwa jina ya hiyo Qur'ani tukufu unayoisoma ambayo ni kauli ya Allah, na kusihi uniambie kisa cha jiji hili na jinsi wewe peke yako ulivyosalimika. Yule kijana ambaye alikuwa shababi aliyeumbika kwa sura na jamala akatabasamu, akajibu, kwanza bibi mwema, niambie umefikaje hapa, ndipo nami nitakapokusimulia kisa cha mji huu. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Baada ya kumsimulia juu ya safari yetu, yule kijana akautia msahafu wake katika atlas. Akanikaribisha nikae karibu naye. Nikafanya kama alivyoniambia, huku nikimtazama kwa makini. Kusema kweli, nilivutiwa sana na uzuri wa sura na tabia ya yule kijana. Jua bibi mwema, akaanza yule kijana, kuwa baba yangu alikuwa mfalme wa jiji hili, na bila shaka umemwona ameketi kwenye kiti cha enzi, na yule malkia ni mama yangu. Wakazi wote wa jiji hili walikuwa watu wasiomwamini Allah, isipokuwa kuabudu na kuapa kwa jina la moto, mwangaza, joto na kivuli. Kwa muda wa miaka mingi baba yangu hakujaliwa kupata mtoto mpaka nilipozaliwa mimi, wakati akiwa na umri wa uzee. Kwa hiyo alinilea vizuri na kwa uangalifu mkubwa sana mpaka nilipofikia umri wa miaka 6. Kwa bahati nzuri, katika kasri letu mlikuwa na bibi mmoja mzee aliyemwabudu Allah na aliyeamini kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume wa mwisho wa Allah. Baba yangu alimwamini sana ajuza huyu kwa wema, tabia na ujuzi wake wa mambo mengi, lakini hakuna aliyejua siri ya imani yake.
بألف ليلة وليلة.
Kwa hiyo baba yangu alimtunukia heshima na ukarimu mkubwa, akiamini kuwa bibi huyo ana imani kama yao. Nilipotimiza umri wa miaka 6, baba yangu akanikabidhi kwa yule bibi anielimishe na anifundishe dini yao. Yule bibi akanipokea kwa mikono miwili, akanifundisha dini ya Kiislamu, namna ya kutawadha na kusali sala za fardhi na za sunna. Akanifundisha vile vile Qurani tukufu na hadithi, na yote aliyoyajua akinionya nisimwambie yoyote juu ya imani yangu, hata baba yangu, kwani akijua ataniua. Baada ya muda yule bibi akafariki dunia. Siku moja, wakati wakazi wa jiji walipokuwa katika harakati za dini yao, sauti kama radi ikasikika kote ikisema, watu wa jiji hili wacheni kuabudu moto, abuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakiwa wamejaa hofu kubwa, wakazi wote wakaelekea kwenye kasri la baba yangu kutaka kujua maana ya ile sauti. Lakini baba yangu akaambia wasiogope, akisisitiza wasiache imani yao. Badala ya kutubu, wakafuata ushauri wa baba yangu.
بألف ليلة وليلة.
Basi baada ya mwaka mmoja, wakati wakiendelea na ibada yao ya uongo, ile sauti ikasikika tena. Ikaendelea kufanya hivyo kwa muda wa miaka 3, kila mara ikisikika siku ile ile na wakati ule ule. Hata hivyo, wakazi wa jiji hili hawakujali, wakaendelea tu kuabudu moto mpaka asubuhi moja kulipokucha. Ghadhabu za Mwenyezi Mungu zikawashukia kutoka mbinguni na wote waliokuwemo katika jiji hili, pamoja na hayawani wote wakageuka kuwa mawe meusi kama ulivyowaona. Mimi tu peke yangu ndiye niliyeokoka.
Basi toka siku hiyo nimekuwa nikizipitisha siku zangu kwa ibada za Mwenyezi Mungu kwa kufunga, kusoma Qurani tukufu na kuswali, bila kuwa na mwenzangu wa kunifariji katika upweke nilionao.
بألف ليلة وليلة.
Kijana Ashraf, nikamwambia, njoo nami mpaka katika jiji la Baghdadi. Huko utakutana na alim na mawalii waliodurusu sana Uislamu, ambao kwao utaweza kuongeza ujuzi na imani yako. Mimi ni bibi niliyejaliwa kuwa na utajiri wa kutosha, nina watumishi wa kutosha, na hapa nimewasili kwa merikebu iliyoshehenezwa bidhaa nyingi za kila aina. Bahati njema ndiyo iliyoniongoza nije hapa tukutane. Basi nikaongea naye hivyo nikimsihi mpaka mwisho nikaweza kumshawishi akakubali kuja nami. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Usiku ule nikaupitisha chini ya miguu ya yule kijana. Kulipopambazuka, tukachagua vitu vya thamani na vitu vya tunu tulivyoweza kuvibeba kutoka katika hazina ya baba yake. Tukatoka mle tukaelekea mjini tulikokutana na nahodha na watumishi wangu waliokuwa wakinitafuta mji mzima. Wakafurahi sana kuniona tena na wakastaajabishwa sana na mkasa uliopata ule mji. Lakini dada zangu waliponiona na yule kijana, wakaingiwa na wivu, wakaanza kunionea kijicho, wakawa na meno meupe, roho nyeusi. Upepo ulipoanza kuvuma, tukang'oa nanga, tukatweka matanga, tukaanza safari yetu ndefu. Basi siku zote za safari yetu nikawa nimo katika furaha na tamasha ya kuwa karibu na yule kijana. Dada zangu kwa wivu mkubwa waliokuwa nao hawakutuacha peke yetu, ikawa wametuganda kama kupe. Siku moja wakaniuliza nilidhamiria nini na yule kijana. Nikawajibu kuwa nimedhamiria insha Allah kuolewa naye. Hapo nikamgeukia yule kijana nikamwambia,
بألف ليلة وليلة.
Bwana, niko chini ya miguu yako na niko radhi kuwa mtumwa wako, na kusihi usinikatalie ombi langu hili. Utanioa? Bila kusitasita yule kijana akakubali akisema, Bibi mwema, matakwa yako na yakubali kwa furaha na kwa moyo mkunjufu. Chukueni utajiri wangu wote nilionao humu merikebuni. Nikawaambia dada zangu, sitaki kitu chochote isipokuwa huyu kijana tu. Ndoa yako idumu, mdogo wetu kipenzi. Wakanijibu, lakini nilihisi walikuwa na uovu mtupu nyoyoni mwao. Basi tukasafiri ile bahari isiyojulikana mpaka tukafika katika bahari ya usalama tulikoona kwenye upeo wa macho baada ya siku chache kuta za jiji la Basra. Tukatia nanga tupumzike, tulale kabla hatujawasili bandarini baada ya ile safari yetu ndefu.
بألف ليلة وليلة.
Usiku wa manane tulipokuwa katika usingizi mzito, dada zangu wakaamka, wakatubeba mimi na yule kijana, wakatutumbukiza majini ambako yule kijana alikufa maji. Kwa bahati nzuri, Mwenyezi Mungu alinisalimisha mimi kwa kunionyesha ubao mkubwa uliokuwa ukielea majini. Nikaushikilia mpaka ukanifikisha kwenye ufukwe wa kisiwa kimoja. Usiku kucha ikawa nazunguka pale kisiwani. Asubuhi ya pili, baada ya kuzikausha nguo zangu juani, nikaingia kisiwani kutafuta dalili ya wanadamu. Nikaona nyayo za watu, Nikazifuata mpaka nikafika sehemu ya kile kisiwa ilikoungana na bara. Nikaelekea kule mpaka nikafika umbali wa mwendo wa saa 2 tu kutoka jiji la Basra. Nikapumzika. Wakati nilipokuwa nimepumzika chini ya mti, mara nikamwona nyoka mdogo akielekea kwangu kwa kasi, huku ameandamwa na joka kubwa lililokuwa na kinywa wazi likitaka kummeza.
بألف ليلة وليلة.
Nikamwonea huruma yule nyoka mdogo, kwani alikuwa hoi taabani huku ulimi umemtoka. Nikachukua jiwe kubwa, nikapiga bismillah, nikamtwanga nalo lile joka na kuliua pale pale. Kwa mastaajabu makubwa, yule nyoka mdogo akakunjua mbawa, akapaa angani, akatokomea hewani. Basi nikaendelea kupumzika pale mtini. Mara nikashikwa na usingizi, nikalala kama mfu. Nilipoamka, nikamwona msichana mmoja akiipapasa miguu yangu na karibu yake pamesimama mbwa weusi wawili wa kike. Nikagutuka, nikasimama, nikamuuliza yeye ni nani na alitaka nini. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Dada yangu akajibu, umenisahau mara moja hii. Saa moja iliyopita ulinifanyia ihsani kubwa kwa kumuua adui yangu. Mimi ni jinia niliyekuwa katika umbo la yule nyoka mdogo uliyemwokoa kutoka katika hatari ya kuangamizwa na lile joka ambalo lilikuwa jini aliyekuwa adui yangu mkubwa. Mara tu uliponiokoa, nikaruka mpaka kwenye merikebu yako ambamo dada zako walikuwamo. Kwa ajili ya uovu wao nimewageuza kuwa mbwa hawa, na ile mali yote iliyokuwamo merikebuni nimeipeleka nyumbani kwako Baghdadi. Halafu baada ya kuwasalimisha mabaharia nikaizamisha ile merikebu. Mara ile ile akanichukua mikononi mwake, akaruka nami pamoja na wale mbwa wawili mpaka nyumbani kwangu, ambako kweli nilikuta ile mali yote. Kabla hajatoweka, yule jinia akaniambia, na hapa kwa maneno yaliyoandikwa kwenye pete ya Nabii Suleimani, mbwa hawa wawili usipowatandika mijeledi 100 kila siku, nitarudia nije nikubadili na wewe uwe kama wao.
بألف ليلة وليلة.
Nimesikia na ninatii, nikamjibu. Basi toka siku hiyo, ewe Sayyidi wa maumini, nimekuwa nikiwaadhibu dada zangu na kulia nao kila siku kwa ajili ya maumivu wanayoyapata. Na huo ndio mwisho wa kisa changu. Khalifa akastaajabishwa sana na kisa cha Bi Zubeida. Halafu akamgeukia yule msichana wa pili, akamwambia, na wewe hebu nisimulie sababu za makovu yaliyojaa mwilini mwako. Ndipo msichana wa pili naye akaanza kusimulia. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Kisa cha msichana wa pili. Seyidina, akaanza yule msichana wa pili, mimi baada ya kifo cha baba yetu nikaolewa na mmoja wa matajiri mashuhuri wa jiji la Baghdadi. Lakini kwa bahati mbaya, baada ya mwaka mmoja tu mume wangu akafariki dunia. Akaniachia utajiri mkubwa usio na kifani. Basi toka wakati huo nikaishi katika hali ya fahari, ya raha na starehe kila siku, nikivaa libasi za hariri na gharama. Siku moja, wakati nilipokuwa nimepumzika nyumbani mwangu, mlango ukabishwa na mjakazi wangu akaenda kuufungua. Akarudi akiongozana na ajuza mmoja aliyekuwa na uso uliokunjamana, mwenye nywele zilizotimka-timka na mapengo tele kinywani. "Bibi mwema," akatamka yule ajuza kwa unyenyekevu, huku akiibusu ardhi iliyokuwa miguuni pangu.
بألف ليلة وليلة.
Nina binti yatima anayeolewa leo usiku. Kwa kuwa sisi tu wageni humu jijini, tunakusihi uhudhurie tafrija ya harusi. Kuhudhuria kwako hakika itakuwa ni heshima kubwa kwa yatima huyo maskini asiyekuwa na rafiki yoyote humu mjini, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakulipa mema. Msikilizaji, ulikuwa nami msimulizi wako Fatia Abedi. Usikose kufuatilia sehemu itakayofuata ya Alfu Lela U Lela.